Leo mimi naomba nikuchallenge. Kila siku una challenge wenzako, leo zamu yako.
Kwa hiyo jamani, unasikia? Yaani anataka ni challenge mimi leo. Kwa hiyo anataka ni challenge mimi.
Yeah, nataka kuchallenge.
Eh? Jamani, anataka ni challenge mimi leo. Kwa hiyo unataka kuuliza swali au nini? Au ni eh?
Ni challenge, eh? Just challenge.
Usikubali huu mtego.
Sasa na challenge yangu moja.
Eh?
Nataka una rafiki yako yani best friend
Eh, rafiki yangu naye ndio.
wa kiume.
Eh.
Nataka umpigie simu umwambie kwamba oya, nina mimba.
Yaani mimi na mimba.
Ya wewe hapo unampigia simu rafiki yako unamwambia oya, mshikaji wangu nina mimba afu sielewi.
Ulisikia wapi? Mheshimiwa, ulisikia wapi?
Ule masiala huyo.
Just challenge Eh, wewe hapo sasa leo mpigie rafiki yako afu tumsikie atasemaje.
Kwa yaani mpiga mimi na mimba. Wa kiume?
Ndio, wa kiume nataka. Alafu mweke loud.
Oya, ngoja. Nimpige mwana gani hapa?
My lord, I wonder.
Jamani, nimepewa challenge hapa, naambiwa nimpigie rafiki yangu nimwambie nina ujauzito. Nimwambie eti nina mimba. Hapo yeye atasemaje? Wewe ndio challenge zako hizo zote. Nini hapa?
Tusikie sasa hapo.
Inaita.
Halo.
Halo, oa mwanangu.
Oa, inakuwaje?
Kama kawaida mzee baba.
Kama kawaida mzee wa kuwanyosha tit for tat.
Oa, sasa sikia, hey, unasikia? Mwanangu, unaishi hapa mwanangu. Da, kwanza upo peke yako hapo?
Niko peke yangu mwanangu, ishi gani tena?
Yaani mwanangu, huwezi amini. Jana bwana, hata wiki mbili sasa hivi, sijui kama wiki tatu hivi. Unasikia? Na matumbo kama tumbo linajaa sana, tumbo kama linauma hivi, yani nikawa sielewi kuna nini. Nikaenda hospitali bwana.
Sasa kwa nini ndugu yangu?
Sasa sikiliza sasa. Nilipofika pale bwana, daktari akanipima bwana, akaniangalia akasema mbona kama kuna kwenye tumbo lako kama vile kuna kiumbe. Sasa usicheke sasa. Sasa sikia sasa.
Sasa nini ndugu yangu? Wewe kiumbe hiyo kiumbe gani kinakuwa kiumbe kinakuwaje kiumbe?
Akasema mbona kama eti nina mimba, eti nina ujauzito.
Una mimba wewe, mimba na mimba unapataje pataje? Wakati wewe ni mtoto wa kiume, mimba unapataje?
Ah, sasa yaani ndio sasa sielewi, ndio dokta akasema bwana wewe bwana unaonekana kama una kiumbe kwenye tumbo. Ndio kinachokusumbua.
Wewe dokta hospitali gani? Wewe dokta wa hospitali gani?
Eh, kaka. Mimi mwenyewe tumbo sometimes nikaa linakaa kama linakuwa kubwa, linauma, ni sielewi yani. Kwa akasema eti bwana wewe na ujauzito eti na mimba.
Mie. Nyama kwangu ndugu yangu mimba.
Eh?
Unasikia kichefuchefu, yaani unahisi kichefuchefu.
Unasemaje?
Unahisi kichefuchefu labda hivi.
Hata upumbavu. Sasa
Wakati kama hapa nashangaa hivi mbona unapataje ndugu yangu?
eh, Hata ndio maana nimekupigia simu mwanangu, nikupa ushauri. Yaani mimi hata sijui nifanyaje mwanangu. Yaani sijui yani da. Sasa
Dokta alikwambiaje tu? Wewe ulipimaje pimaje? Ulikuja mkuja kuja kaenda kupima au ilikuwaje? Dawa ilishika tumbo ilikuwaje?
Yaani yeye kaniambia tu bwana alimpima pale, akasema kuna kitu akaweka tumboni, akasema mbona unaonekana kama una kiumbe kwenye tumbo.
Alipima kipimo gani? Na alishika tumbo lako
Sijui sasa mimi hata mzee mimi dokta.
Amekwambia mimba miezi mingapi?
Mimba.
Eh.
Amesema eti miezi miwili.
Miezi miwili?
Eh.
Ah, wewe ndugu yangu bado utakuwa umerogwa cha.
Eh. Kwa hiyo sasa
Wewe wangu wewe. Wewe amekufungulia ile ya kliniki.
Eh?
Amekufungulia kliniki ya kliniki.
Alafu acha masiala mzee. Mimi ndo nakwambia, mimi nakwambia nikupigia uniambie tunafanyaje au unakwambia mambo kliniki sasa mzee.
Wewe hiyo mimba hiyo.
Eh.
Wewe ulitembea na nani kwanza? Wewe kwanza ulitembea na nani? Mpaka ukapata mimba.
Sasa wewe mwacha pumbavu. Sasa mimi wewe alafu mwanangu wewe. Sasa wewe mimi nitembea na nani sasa kwa akili yako unavyojua wewe?
Kwa hiyo sasa wewe hiyo mimba hiyo tukafanya kitu kimoja mwanangu.
Eh.
Unaona tukaitoe.
Eh?
Unaona tukaitoe hiyo mimba.
Tutoe mimba?
Eh, tukaitoe.
Eh?
Mimi naona tufanye mchakato tumtafute dokta.
Eh.
Twende tukaitoe ndugu yangu. Maana hilo ni jambo la ajabu sana. Watu watakushangaa sana ndugu yangu. Wewe mwanaume unapataje nini?
Ah, mwenyewe nashangaa. Yaani mwenyewe hapa nimechanganyikiwa.
Nakushauri mwanangu, twende tukaitoe hiyo mimba.
Kwa hiyo tukatoe.
Eh, tukaitoe, sio hela nyingi wala nini, tuongee na daktari, tuongee na daktari hapa.
Wewe kwani ulishakutoa?
Kisha vile
Wewe ulishakutoa? Wewe ulishakutoa nyingine?
Leo imekukuta wewe, utakataka hapo hata elewezi tu na akili gani hao. Hapo angalia mwanangu, au mwanangu una shida kwenye tumbo lako.
Ndugu yangu basi ngoja wewe ngoja tuangalie, ngoja mimi nitakucheki baadaye tuishie hapa.
Sasa ndugu yangu sikia, watoto shida hapo ndio unanichanganya yani.
Acha usenge mimi nitapataje mimba wewe, acha usenge. Acha usenge.
Sijaamini, yani angeamini kama hivyo.